Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeutaka upande wa mashtaka kuhakikisha wanakamilisha upelelezi katika kesi ya kughushi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa makamu wa rais wa Shirikisho la Soka Tanzania yaani TFF Michael Wambura. Hakimu Mkazi Mfawidhi Kelvin Mhina ameyasema hayo baada ya upande wa mashtaka kudai upelelezi wa shauri hilo haujakamilika na kwamba kuna maeneo machache ya kukamilisha upelelezi. Awali wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kesi hiyo ilipelekwa kwa ajili ya kutajwa na kuna maeneo machache ya kukamilisha upelelezi, hivyo anaiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Wakili wa utetezi Nestori Wandiba amedai upande wa mashtaka umekuwa ukieleza maneno matamu lakini hayazai matunda, hivyo wanatakiwa kuangalia athari ambazo anazipata mshtakiwa akiwa gerezani. Hakimu Mhina aliutaka upande wa jamhuri kuhakikisha upelelezi wa kesi hiyo unakamilika, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 21 mwaka huu 2019. Mshtakiwa amerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayomkabili kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria. Wambura anakabiliwa na mashtaka 17 yakiwemo ya kutakatisha fedha. Inadaiwa Julai 6 mwaka 2004 sehemu isiyojulikana ndani ya jiji la Dar es Salaam aligushi barua ambayo haina kumbukumbu, akionyesha imeandikwa na mtu anayeitwa Maganga ambaye ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Jack System, akidai kurejeshewa malipo ya mkopo wa dola za Kimarekani 30,000 pamoja na riba aliyokuwa ameikopesha TFF. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.